Chukua nafasi hiyo, ongeza makofi. Tunashukuru.
Chukua nafasi hiyo kumshukuru Mungu tunapokaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Asante Baba, umekuwa mwaminifu siku zote. Tunakuabudu, tunakuhimidi, tunasema ni asante. Hata kwa nafasi hii Jehova umetupa sisi wakosefu wa Baba, tunaliinua jina lako kusema ni asante. Tunaliinua jina lako Baba, kuita nafasi mbele zako Jehova, ili ya kwamba tukapate msamaha wako sisi wakosefu. Asante Baba, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Umetupa nafasi hii.
Yetu Baba yangu, tulipoanza Jehova Jireh, umekuwa pamoja na sisi, tunakutukuza, tunasema na asante babangu. Asante Baba kwa rehema zako, asante kwa nguvu zako Jehova. Umeleta wana youth mbele zako kwa ajili ya kukuabudu na kutukuza jina lako Jehova. Tunazidi kukuinua, tunasema na asante Jehova. Zidi kupigania, zidi kujalia mema Baba yangu. Tunazidi kuweka Baba yangu mtumishi wako kwa siku ya leo mkononi mwako Jehova. Mtetee, mpiganie e Mfalme wa falme. Ukazidi kumpa yaliyo yako e Jehova Jireh Baba. Ukamnyime yaliyo yake e Jehova Jireh. Atakaponena na sisi Baba yangu, acha mioyo zetu Baba ikapate kunenwa na Jehova. Tutashukuru jina lako Baba yangu tukisema na asante. Asante Baba yetu, asante Mfalme wa falme. Tunainua jina lako Baba yangu, tunasema na asante Jehova. Asante kwa ukombozi wetu Baba yangu. Tunaomba machache kwenye damu ya Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Asante.
Mesaya, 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 tunakuita Mesaya, Mesaya ni wewe, Mesaya, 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 ni wewe Mesaya, tuko hapa Mesaya, unayeponya Mesaya, ni wewe Mesaya, hakuna kama wewe. Mesaya, chukua usukani. Mesaya, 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 tunakualika, hatuwezi bila wewe. Tuko hapa tunakuhitaji. Oh, Mesaya, tunasema Mesaya, tumepungukiwa twakuhitaji. Utenda miujiza, ni wewe Mesaya, onekana Masakaya. Mesaya, Mesaya, inua sauti yako mwite Mesaya. Shuka ukashuhudie watu wako. Ni wewe Mesaya, uliyeniponya Mesaya. Tunakuita jina Mesaya, tunafunguliwa. Mesaya ni wewe. Mesaya, nani kama wewe? Mesaya, chukua usukani, sema Mesaya. Zingine zinatujenga na kuna sauti zingine tunazozisikiza kwa njia moja au nyingine zinabomoa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumeangazia sauti mbalimbali ambazo tumeweza kusikia, na tutaanza tu kwa kuangazia aina mbalimbali za sauti, types of voices, na tukaweza kutambua sauti zipi ambazo ziliweza kupotosha watu wa Mungu na sauti zipi ambazo watu walipokuwa wanazisikia ziliweza kuwa za manufaa katika maisha yao. Sauti ya kwanza ambayo tutaweza kuangazia ni sauti ya pale ambapo unatoka, voice of background or voice from background, penye unatoka. Hiyo sauti ambayo inasikika kwa familia yenu ni sauti ya aina gani? Ni sauti inayoweza kujenga au ni sauti inayoweza kubomoa?
Na tunapoangazia sauti kwa background, penye umetoka, penye umezaliwa, kuna sauti ambayo inakwambia sisi hatujawahi fika pahali fulani, nitakuwa aje wa kwanza? Sisi kwetu kwa wasomi wamalize form 4 waende university, itawezekana mimi niwe wa kwanza? Kwetu wanatuona kama maskini, nitaweza kuamka? Tutaweza kusoma kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 14. Judges. Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 14. Karibu.
Biblia inasema, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma?
Endelea.
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wamekosea Mwenyezi Mungu, na Mungu akawakabidhi mikononi mwa adui zao, the Midianites. Wakati ambapo walikuwa wanapanda mimea yao, Midianites wangekuja na wakaharibu mimea yao. Ikafika wakati ambapo Mungu aliweza kutuma malaika kwa nyumba ya Joash, na pale kulikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaitwa Gideoni. Malaika wa Mungu alipofika mahali pale, akamletea ujumbe ya kuwa yeye ndiye atakayeondoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa the Midianites. Ni nini ambacho Gideoni alisema? Rudia hapo.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Mungu aliambia Gideoni ya kuwa atakuwa pamoja naye. Lakini Gideoni alikuwa analalamika kwa nini? Alisema nini?
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami.
Naomba uanzie 13.
Inasema, Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Kama kweli Mungu amekuwa pamoja nasi, mbona amekubali Wamidiani wakatunyanyasa kiasi hiki?
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Amen. Wakati ambapo Mungu aliweza kuchagua Gideoni, Gideoni alishangaa, mbona Mungu amekuwa akiruhusu haya yote yanikumbe? Mbona Mungu ameruhusu familia yetu imeteseka kiasi hiki? Mbona Mungu ameruhusu magonjwa yametusumbua muda huu wote? Amen. Inafika wakati tunauliza Mungu maswali, kama kweli Mungu yu hai, mbona umeruhusu haya? Kama kweli Mungu yu hai, mbona umeruhusu tupitie haya mapito? Amen. Endelea.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase.
Tazama, jamii yangu ndio iliyo maskini. Tazama pale ambapo ninatoka pamedharauliwa. Itakuwa vipi ni mimi umechagua? Itakuwa vipi ni mimi ambaye umechagua kuwa mhudumu wako? Ushawahi jiuliza hayo maswali? Mungu, naona kwetu jinsi kulivyo, niache ni mimi umechagua. Endelea.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Amen. Mimi ndiye niliyo mdogo. Kuna wengi hapa.
Familia si wadogo kwa kuzaliwa, labda ni wadogo kimapato, ni wadogo kwa namna mbalimbali, wameweza kudharauliwa. Gideon aliweza kuuliza Mungu hayo maswali. Kwetu mimi ni mdogo, jamii yangu ndiyo jamii ambayo imeweza kudharauliwa. Kumaanisha nini? Gideon hakuwa tayari Mungu kumtumia. Cha kwanza, Mungu amewaacha wameteswa na Wamidiani. Cha pili, jamii yao ndiyo ile ambayo imedharauliwa, ndiyo ambayo ile imekataliwa. Lakini jioni ya leo tunajifunza ya kuwa Mungu anachagua kile chombo kidhaifu na yeye mwenyewe anakifinyanga. Amen. Popote ulipo, usihisi umetoka, usijione umetoka katika jamii gani, jamii isiyojiweza, jamii ambayo haina usemi. Tazama Mwenyezi Mungu, nina imani ya kuwa akishakuchagua haijalishi wewe ni wa namna gani. Jitie nguvu jinsi ulivyo, na nina imani Mungu ataweza kutenda kazi yake. Amen. Hiyo ni sauti ya kwanza. Na ningependa kuwahimiza tu ya kuwa tusizoe kusikiza sauti za pale ambapo tunatoka. Ukizoea sauti ya pale ambapo unatoka, sauti ya Mungu utaweza kujua ni gani. Jinsi ambavyo Gideoni bado hakuwa anaamini huyo ni Mungu ambaye alikuwa anamchagua kwa ajili ya kuondoa wana wa Israeli katika utumwa wa Midiani. Amen. Sauti ya pili ni kuhusu wale walioko kwenye ndoa na uhusiano. Kuna zile sauti ambazo utapata ni nzuri, labda yule unayeishi na yeye kwa nyumba anakuelekeza vizuri, na wengine kidogo wamekuja tu kwa ajili ya kukuharibu. Amen. Tutazungumzia hapo Adam and Eve, na pia tutazungumzia Samson na Delila. Tunataka tuone kama Adam na Eve alikuwa kwenye ndoa, ni nini, ni sauti ipi ambayo waliweza kusikiza? Na Samson na Delila ni nini ambacho kiliweza kufanyika? Tutasoma Mwanzo 3:6. Mwanzo 3:6.
Biblia inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Kuna wakati ambapo katika shamba la Edeni Mwenyezi Mungu alipea Adamu na Eve mamlaka ya kula matunda yote yaliyokuwa katika hilo shamba, lakini wasile kwenye lile tunda lililokuwa katika mti ambao ulikuwa katikati wa shamba hilo. Lakini ikafika wakati shetani akamtembelea Eve, akamjaribu, na Eve akapata kunaswa. Baada ya kuchukua lile tunda akampelekea Adamu, na tunaona kile ambacho kiliweza kufanyika. Eve alisikiza sauti ya shetani na Adam hatimaye akasikiza sauti ya Eve. Amen. Na tunaona ya kuwa hapo kwa Adam na Eve, hiyo sauti iliweza kuharibu maisha yao kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia tuende katika kitabu cha Waamuzi 16 kuanzia mstari wa 4. Judges chapter 16 as from verse 14. Karibu.
Basi akazifunga kwa msumari, akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami?
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kuwa Samson anaingizwa kwa mix na Delila aliyekuwa amempenda. Tunaambiwa ya kuwa Samson aliweza kupenda Delila na Wafilisti wakatumia Delila kumnasa Samson. Samson alikuwa ni wa Mungu, Mungu alikuwa amemtenga kwa ajili ya kazi yake. Lakini tunaona huyu mwanamke anaingilia kati Na hatimaye Samson anasikiza sauti yake. Mara ya kwanza akamjaribu, Samson akamdanganya. Delila hakuchoka. Ikafika wakati Delila akamwambia Samson, unasema kuwa unanipenda, mbona usiniambie ukweli? Nguvu zako hizi unazitoa wapi? Na kwa sababu Samson alikuwa anapenda Delila, ikafika wakati ikambidi amwambie pale ambapo nguvu zake ziko. Usidhani kila mtu anayekuja maishani mwako ni mzuri. Chunguza, ujue hiyo sauti ni ya sauti ya mtu yupi. Kuna wale wa kuharibu tu na anakuja akiwa mzuri, lakini lengo lao ni la kuharibu. Chunguza watu, ujue huyu naye amekuja kwa njia gani, kwa nini. Usiamini kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuchunguze marafiki zetu. Tunaona hapa Samson hakujua hiyo ilikuwa target. Alijua tu amependa mwanamke kama mtu yeyote yule. Lakini Wafilisti walikuwa wanatumia Delila kupata kujua pale ambapo nguvu za Samsoni zilipokuwa zinatoka. Endelea.
Nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami. Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyosumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu.
Amen. Ilibidi baada ya Delila kumsumbua na kumsumbua kwa muda mrefu, ilibidi amwambie nguvu zangu ziko kwa nywele, sijawahi nyolewa nywele zangu tangu nizaliwe, kwa sababu Mungu alikuwa amemtenga kwa ajili ya kazi yake. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa Samson. Nguvu zikaja zikamuisha. Lakini huyu Mungu wetu ni Mungu wa nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. He's a God of a second chance. Wakati ambapo alipelekwa kwa jela, nywele zilianza kumea tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna urejesho. Unapoanguka, Mungu bado analeta urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa ya kuwa wakati ambapo aliweza kufa, aliua watu zaidi ya wale ambao washaiua akiwa hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeanguka, umeanguka mara moja, mbili, tatu, Mungu ni wa huruma. Jitie nguvu na ukaweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti ingine ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, voice of God. Samueli wa kwanza 3 kuanzia 4 hadi 10.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samweli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samweli, Samweli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliweza kuita Samueli alipokuwa kwenye hekalu. Na tushukuru Mungu wakati mwingine kwa anatuletea destiny helpers. Tunaona Samueli alikuwa hekaluni na Eli. Mara ya kwanza Mungu alipoita Samueli, Samueli akakimbia kwa Eli. Eli, umeniita? Eli akamwambia sijakuita, rudi ukalale. Mara ya pili Mungu akaita Samueli. Samueli akaamka akaenda kwa Eli. Eli akamwambia sijakuita. Mara ya tatu bado Mungu akaita Samueli. Samueli akarudi kwa Eli. Baada ya hapo Eli akakuja kufahamu ya kuwa hiyo ni sauti ya Mungu. Na Eli akamwambia Mungu atakapokuita itika. Endelea.
Basi Samweli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samweli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli, akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samweli, "Enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia."
Bwana Yesu asifiwe. Naomba sana katika maisha yetu tukaweze kutofautisha hizo sauti zote. Na utakaposikia sauti ya Mwenyezi Mungu, hizo sauti zingine hazitakuwa na nguvu, hizo sauti zingine hazitakuwa na maana, hizo sauti zingine hazitafanya mambo mabaya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukazidi kuomba sana ili Mungu atusaidie, akaweza kutupa watu wa kutushika mkono. Kama labda Samueli angekuwa peke yake angeweza kujua ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya Eli, alikuwa pale kwa ajili ya Samueli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba sana Mungu akazidi kutusaidia tukaweza kujua ni sauti ipi inatoka kwake na sauti ipi ni ya wanadamu. Na nina imani tunaposikia sauti ya Mwenyezi Mungu tutatenda kulingana na mapenzi yake. Amen.
Amen.
Naomba Mungu akazidi kutusaidia katika hilo. Tusimame.
Zikitudanganya kwamba hatuwezi. Baba, tunazikataa na kuzikemea katika jina la Yesu Kristo ukapata kushinda. Tunakataa sauti ambazo zinatuambia sisi ni maskini. Tunakataa sauti ambazo zinasema ya kwamba hatuwezi tukatumika katika nyumba yako. Tunakataa sauti ambazo zinatuweka chini. Baba, tunazikemea na kuzikataa katika jina la Yesu ukapata kushindwa. Baba, tupe ufunuo Mungu wetu wa kuelewa sauti yako Jehova. Tupe watu wenye ufunuo kama Eli Baba, ambao watatusaidia Jehova kuchanganua na kuelewa sauti yako, ili unapotuita Jehova tusisite site kukubali wito wako. Asante kwa uaminifu, asante kwa ulinzi Mungu usiyeshindwa, asante kwa neno ambalo litaenda kutubariki na kutuinua. Asante. Amen. Basi.
Na yule mnenaji wa leo tunamshukuru sana, ametulisha neno la Mungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nani amefurahi? Tumefurahi sisi wote, si ndio? Neno lilikuja kutujenga na kutuweka huru, si ndio? Linapokutuweka huru, tutumikie Mungu katika ujana wetu, si ndio? Tusikatae kumtumikia Mungu. Wewe kijana, tumikia Mungu. Usikae tu hatunaangalia watu vile wako, hapana. Amuka, tumikia Mungu, yeye ndiye aliyekuumba ili umtumikie. Usiangalie mwanadamu yote, angalia aliyekuumba akakuweka katika hii dunia ili utende kazi yake kwa haki. Bwana asifiwe. Neno limetujenga vizuri, na pia tusitembee katika vikundi vibaya, tutembee katika vikundi mzuri ambayo inatufaa kutembea nao, si ndio? Na sisi pia tuwe mfano mzuri kule nje, si hapa kanisani peke yake. Unapotoka kule nje, ukuwe mwenye una mfano mzuri huko nje, si kutoka hapa kanisani unaonyesha mazuri, huko nje unaonyesha mabaya. Hamna, hapana. Amen. Onyesha mfano mzuri unapotembea kule, unatangaza neno la Mungu kule. Sasa wewe unakaa huko na mtu akwambia Bwana asifiwe, unajificha, unasema ati mzuri. Nini hiyo? Unaficha Mungu na Mungu anakutambua, si ndio? Wewe kuwa muwazi popote unapoenda, tangaza neno la Mungu. Mambo ya Mungu ni mengi, watendakazi ni wachache, si ndio? Tuwe watu wa kumfanikisha Mungu ndani mwetu na tukichochea neno la Mungu liwe ndani yetu ili tufanye kazi ya Mungu kwa haki na ukweli. Amen. Sitaki niende kwa mambo mengi vile muda umeisha. Tutasimama tufunge twende. Tusimame. Tusimame tufunge twende. Tunataka kuomba. Aliyefika tunashukuru mahali hapa. Sasa imefika tamati, tunataka tuombe maombi ya kutoka twende. Amen. Asante. Amin. Mahali huko tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tusema ni asante. Asante kwa wema wako umeweza kudhihirisha ndani ya maisha yetu Baba. Ulipoanza ulikuwa pamoja nasi, umetupigania, umetutetea Baba, umetuongoza vyema hadi tumefika tamati Baba. Jina lako likahimidiwe, jina lako likatukuke Baba yetu. Jina lako likapewe sifa kwa neno njema ambalo limetujenga mahali hapa Baba. Umekuwa pamoja nasi, umetupigania, umetutetea Baba. Umetufungua masikio yetu, tumesikia vyema kutoka katika neno Baba, ili tusimame imara tukinena nao faa mbele zako jemedari. Hata wote wanaokuabudu mahali hapo watumikie, watetee Baba, wapiganie, wape akili na ufahamu popote waendapo, popote waishipo, popote watakapo, uwe pamoja nao Baba. Wanenee, wape nguvu, wape mwelekeo mwema. Wewe ndio kimbilio, wewe mtetezi wa vijana Baba, wape nguvu na ufahamu ulio wako jemedari, bali yote miinuko ya giza kuchanganya hao Baba, unazikataa zote kwa jina la Yesu Baba. Nakemea yote miinuko ya kiuchawi ambayo inanasa akili zetu ili kufanya mambo yao tusije tukaendelea mbele, tusije tukasimama imara katika neno. Tunazikataa katika jina la Yesu. Na bomoa yote ya giza, miinuko ya uchawi ambayo inafanywa katika milimi zao, ili tusije tukaendelea mbele, tusije tukamwabudu Mungu haki na kweli. Tunazikataa katika jina la Yesu. Na kushukuru mwenye uwezo na mamlaka Baba, na kuondoka mahali hapa kuwa pamoja nasi, kila mmoja naweka mikononi mwako Baba. Hii wiki ambayo inaanza kuwa nasi Baba, utupiganie, tuongoze vyema Baba, utuepushe na yote ya miinuko, utuepushe na yote ya giza, utuepushe na yote ya visanga na visirani. Uwe pamoja nasi Baba. Napozama ndani yako tunapata mafanikio, napozama ndani yako tunapata ya ushindi. Wacha uwe kiongozi ndani ya maisha yetu Baba, na kutambulisha Yesu Kristo kuwa kiongozi ndani yetu, ili tufanikishe mengi na tuinuke Baba. Na kushukuru nikisema ni asante. Hata mtumishi wetu ambaye ni mshiku wetu Baba, naweka mikononi mwako, mlinde, mfunike Baba. Wewe ndio kimbilio ndani ya maisha yake Baba. Ulimteua ili tuongoze, ulimteua akatupiganie, Fanikishe kwa kila jambo na kila hali. Naomba mikononi mwako mliinue mkubariki Baba. Nashukuru nikisema ni asante. Asante kwa kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa. Asante kila mmoja ambaye ameamini Baba. Katika mahali hapo mtetee na mpiganie. Sifa na utukufu kujalie Baba. Hata wanaosoma na mikononi mwako wapiganie katika masomo yao, waongoze katika masomo yao, wape kila ufahamu katika masomo yao, wainue ukatakase Baba. Nashukuru nikisema ni asante. Hata wote wanaofanya kazi wape nguvu, wape amani, wafanye kazi kwa bidii katika uwezo ulio wako jemedari. Nashukuru nikisema ni asante. Wale ambao hawana kazi watetee, wapiganie ili wafunguliwe kazi wafanikiwe. Nashukuru nikisema ni asante. Asante kwa tena kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kila mmoja aseme amen. Amen. Asante.